Majina yangu ni Grace Destiny, mshauri wa mambo ya mahusiano na mapenzi. Na kulingana na swali ambalo nimeulizwa, mambo matano ambayo mwanamke anaweza kufanya ama anafaa kufanya ili kulinda ndoa yake. Jambo la kwanza, lazima ajielewe yeye ni nani kama mwanamke na ajue kazi zake ni gani. Unapoweka majukumu yako mbele, unakuta ya kwamba kwa mwanaume unakuwa mtu ambaye ako na dhamana. Majukumu yako ni kama vile lazima uwe tu mtu anaelewa kupika, kutengeneza boma yako, kazi ya ngono, vile mwanaume anavyokuweka kwa nyumba yake. Jambo la kwanza ambalo anakuwa kwa sababu yake ni ngono. Lazima uwe mtu ambaye anajirembesha, unakaa msafi, ili ya kwamba pia mwanaume wako anakuwa anakutamani. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima umtambue mume wako kama mfalme wa mji huo. Yeye, hiyo ni boma ambayo ni kama ufalme ambao mfalme wake ni mume wako. Mume ni mfalme. Usimchukue level moja na wewe, usimweke kiwango cha watoto, haijalishi ako na pesa ama hana, yeye ndiye mfalme. Na mahali pake si mahali pa pesa, mahali pake ni pa ufalme ambaye anafaa kushughulikiwa na kuonyeshwa heshima ambayo anastahili. Jambo la tatu, lazima uwe mtu ambaye sio mgomvi. Uwe mtu ambaye kama unaongelesha mume wako, lazima uwe mtu ambaye ana utulivu katika ulimi wake. Ukimuongelesha, muongeleshe kwa heshima. Acha asikie kwamba ametambulika. Hadhurumiwi, hashurutishwi, anaombwa kwa mambo ambayo anaambiwa. Jambo lingine ni ya kwamba lazima umheshimu ya kwamba hautatembea na wanaume wengine. Mwili wako umhifadhie mwenyewe, usiwe mtu wa kurukaruka kwa wanaume wengine. Watu wa hiki kisasi wamepotoka. Kwa hivyo jua ya kwamba mwili wako ni wa mume wako. Usiende ukitangatanga kila mahali. Jambo lingine, kama uko na fedha kuliko mume wako, usimdharau. Kumbuka ya kwamba si fedha peke yake ambazo zinafanya boma ikasimama. Kuna mashauri mengine ambayo mume wako anaweza akakupatia ukiwa na fedha ukasaidika, na usipoyafuata ukose kusaidika. Kwa hivyo msikize mume wako, akili yake ndio mzuri sana, mawaidha yake ni mzuri, si lazima iwe ni pesa anakupatia. Anaweza akakupatia kifuniko. Mume nasema ni pia ni security ama ni ule mtu ambaye analeta ulinzi. Lazima umtambie kama mlinzi wenyu kama familia. Lazima umtambue na umpatie nguvu. Awe akisikia ya kwamba yeye ndiye ako na neno la mwisho. Sio kuanga ati ya kwamba mume ameacha mambo, amebaki, ameacha amekuachia majukumu fulani na unasikia wewe ni kichwa gumu huwezi ukafuata. Hiyo itafanya boma yako itabomoka. Lazima ukumbuke ya kwamba kuna wanawake wengi sana wanaotamani kuwa na waume. Kwa hivyo usipolinda mume wako ataenda.